Salimie.
Haya, Your Excellency. Haya, abantu baminto mbuya more? Mbuya more naende? Your Excellency, mina jena Okong'o Mogeni omonyene. Bono ritang'ani ntaete mbakere mbuya mono. Omaete enchera mwakire chinkobi nachi chiagerire twanyorire ebinto. Morochi boigo? Abanto ba Keroka inwe na abang'aini. Egeswahili bagoteba ng'a mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Si tumepona? Si tumepona? So Your Excellency, unajua Kiswahili inakuwa namna hivyo, mgeni njoo mwenyeji hapo apone. Sasa ile mambo ambayo ningezungumza, wale viongozi wamezungumza mbele yangu wameshazungumza. Na Rais, mimi nataka nikuambie hii hospitali ya Keroka, mimi nilizaliwa hapa, mama yangu alikuwa anafanya hapa zaidi ya miaka 24. Ndio maana nimekuwa nishughulika na PS kuhakikisha kwamba equipment zote zimefika. Sasa mimi nataka nikuombe Rais, kwa sababu leo umesimama Keroka, sisi tunataka wewe uadopt hiyo hospitali kama yako, utuwekee fence, hata maji saa ingine tunakatiwa bill, wewe tujengee borehole hapa tukue na kila kitu. Si namna hiyo? Tupate borehole, maji iwe sawa sawa. Namba mbili, unajua rais ameweka sisi kwa mtego. Sisi ndio wale watu walikuwa hiyo mlengo ingine. Leo amesema tufanye kazi pamoja. Watu wa Keroka mnakubali? Mumenipa ruhusa tufanye kazi na rais. Sasa ile nafasi umetangaza, Your Excellency, hii walimu, unajua watu ya Kisii shamba ni kidogo, kitu tu tunajua ni masomo. Hii walimu wakiandikwa 20,000, wewe ita sisi kando tumwagie 5,000 tupate pande hii. Mwisho kabisa, Your Excellency, ninaomba sisi, unajua wewe ni wa kusema na kutenda. Hii hospitali yetu imejengwa na national government. Wewe umeweka record for 2 years. Na mimi nataka ufagie Kitutu hapa mambo iwe sawa. Wewe ukirudi pale Nairobi, kwa sababu wewe ndio umejenga hii. Na hii constituency ni kubwa hii ya Kitutu, mrefu kutoka hapa Kemera Manga huko mbali. Mimi naomba uambie military tena wakimbie hapa Gesima watutuangie level 4 hospitali nyingine. Hiyo utakuwa umemaliza Kitutu. Otherwise tumekushukuru kwa kutembea Kisii na kwa kutusaidia ile mabarabara uta launch kesho. Tukirudi Oktoba sasa tumalize hii mabarabara ya Kitutu Masaba kule chini. Tumeshukuru. Ntoko mwagarambia mano. Au ukitoka hapa ununue chinsaga.
Patrick Osero, mbunge.